Ukuaji wa teknolojia unazidi kushika kasi katika nyanja tofauti tofauti nchini Tanzania, jambo linaloruhusu wabunifu kubuni vifaa mbalimbali ikiwemo majiko bunifu yanayotajwa kulinda afya za watumiaji na mazingira. Miongoni mwa wabunifu hao ni Lark Shirima mwenye umri wa miaka 62 aliyebuni jiko linalotumia matofali ya kuchoma, umeme jua, betri pamoja na chenga za mkaa. Mbunifu huyo ameiambia Nukta TV kwamba kilichomsukuma kubuni aina hiyo ya majiko ni kukithiri kwa vitendo vya ukataji miti kwa ajili ya kuni na mkaa.
Hizi ni ndoto zangu tu kwa kweli. Nikasema kwa nini tuteseke, tukate kutu, watu wakate miti wakati udongo huko.
Shirima anasema kuwa wazo la kutengeneza majiko hayo alilipata mwaka 2022 na baada ya majaribio kadha wa kadha mwaka 2023 akaanza rasmi kuyatengeneza akishirikiana na vijana wawili waliokuwa na ujuzi wa masuala ya umeme pamoja na kuunga vyuma. Na hapa mbunifu huyo anatueleza jinsi jiko lake alilolipa jina la Mwendokasi linavyofanya kazi.
Jinsi ninavyofanya kazi, unapanga matofali, unapasua matofali yale ya kuchoma kidogo, unapanga pembeni. Katikati unaweka chenga, chenga za mkaa kidogo, unaweka moto, nani kama kimkaa chenye moto kidogo. Ukiweka sasa hiyo moto unawaka saa ile ile. Unaweza tumia sola kwa sababu sola ni volti 12 kama unavyochaji simu. Kwa hiyo gharama ya umeme pale kwa kweli hamna kabisa. Pale unajua udongo una mambo mengi, una mambo, yani ni kama miozo ya vitu. Kwa sababu udongo ukiwasha moto ni kama yani hauna tofauti na kuni ama vitu vingine. Ukiweka tofali lile wakati linafanya kazi huwezi jua kutofautisha mkaa na tofali. Unaweza kufikiria ni mkaa kumbe ni tofali. Sasa ninavyopata ule moto kutokana na msukumo wa ile feni, ile moto ina ule moto una, yani yale matofali yanabadilika rangi yanakuwa moto. Tofali moja unaweza kutumia, unanunua shilingi 300 ukalitumia hata mwezi mzima, sababu matofali hayaungui. Lenyewe linapata tu moto, unamwaga asubuhi, unaongeza chenga. Debe moja la chenga unaweza kununua shilingi 3,000 ama 4,000. Inawezekana hata kwa mwezi kwenye matumizi yako gharama ukatumia labda 8,000 ama 7,000 ama 10,000.
Nimeiona hii teknolojia ambayo hawa watu wanaifanya hapa. Kwa kweli nimeona ni teknolojia mzuri sana kwa sababu inapunguza gharama za maisha. Nishati kwenye familia, kwenye mahali popote pale ambapo tunahitaji nishati, kwa kweli imekuwa juu sana. Kuna teknolojia mbalimbali zimekuja sasa hivi kama pressure cooker, majiko mengine wanaleta wanaita majiko janja, lakini ukweli haya majiko ni yanapunguza gharama ndogo kabisa.
Gharama yake ya matumizi yake ni kidogo sana. Matumizi ni kidogo, lakini nimeona hapo unaweza ukafanya kitu kikubwa. Kwa sababu tangu nimefika hapa nimeona sufuria hapo inachemka, ilikuwa na maji taratibu, sasa naona inazidi kiasi kwamba hapo hata kupika inakuwa ni unaweza ukatumia kwa vitu vingi.
Vijana nao ni miongoni mwa wanufaika wa ubunifu huu ambapo wamepata nafasi ya kujifunza ufundi na kujipatia ajira, kama anavyoeleza Rehema Male ambaye yeye ni fundi wa kufunga mifumo ya umeme katika majiko hayo.
Ufundi sikujifunza shuleni, nilijifunza kwa bosi wangu alivyokuwa anatengeneza majiko kwa muda mrefu, nakaa naye na mimi naangalia jinsi anavyofanya, nikapenda tu kujaribisha siku moja kama na mimi naweza. Nilivyojaribisha kumbe nimeliweza, ndo nikaendelea kutaka kujua zaidi mpaka nimekuwa fundi. Tajiri yangu ananilipa malipo mazuri sana. Kwa hiyo familia yangu pia inafurahia kazi ninayoifanya kwa sababu ni kazi inayoheshimika kwa upande wangu.
Ili uweze kumiliki jiko hili itakulazimu angalau kuwa na shilingi 80,000 kwa jiko lenye ukubwa wa inchi 10, na bei hiyo inaweza kuongezeka hadi mara mbili yake. Licha ya changamoto ya mtaji na uelewa mdogo wa wananchi kuhusu majiko hayo, hususan wakazi wa jiji hilo, Shirima anatamani kupata wadau watakaomshika mkono ili kupanua uzalishaji huo Na kuchangia katika kutokomeza vitendo vya ukataji wa miti.
Nikipata hiyo support nitatafuta vijana wengine mtaani wale ambao hawana kazi maalum, nitawafundisha mimi namna ya kutengeneza majiko yao wawe wengi zaidi ili nao wapate ajira.